Ila nimekuja na wazungumzaji. Safari yetu sisi tumekuja watu sita. Katika hao tumekuja na Fadilatu Sheikh Hussein Maneno Simo, ndo shekhe wa wilaya ya Kilwa. Kwa hiyo hadhara mwaka huu imehudhuriwa na viongozi. Kwa hiyo atatueleza salamu za Shekhe Mufti wa Tanzania, lakini Ustadh Rabii Ayub Mushaha ndo shekhe wa kata ya Masoko, lakini Fadilatu Ustadh Shafii Khamisi Murua ndo imamu wetu pale Masoko, na Ustadh Juma Dadi Katumbo yeye ni mudarris na mtu ambaye anahusika na lugha ya Kiarabu na Kiingereza katika Madarasatul Ihya, na yule ndo amesoma na dasi wetu wa Mafia kutoka darasa la kwanza mpaka la saba mpaka wakaenda sekondari, wakaachana katika chuo. Huyu kaja huko, yeye kaenda kule. Kwa hiyo na Ustadh Jamal Isa Shekhani ni mkongoji wa shekhe. Kwa hiyo mimi sitozungumza, nimewaarifisha hayo mashekhe, wao ndio watakuwa na kazi ya kuzungumza. Ila ukisimama katika hadhara ya Mtume kama hii, wacha kusema chochote, inakuwa kama unajidhulumu. Kwa nini? Mshairi anasema kullu alqulubi ila alhabibi tamilu wa ana ala dhalika shahidun wa dalilu amma dalili idha dhakartu Muhammada raaita dumua alarifina tasilu. Sasa katika hadhara ya Mtume kama hii, watu wamejadibika, watu wana mahaba ya kudhihirisha kwa mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tupate rahma kama msomaji alivyosoma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mungu atujalie tupate katika hizo rahma. Mmoja katika wasemaji anasema kalghaithi dhikruka ya habibi lam yazal yasqi alquluba mahabbatan wa naima ya sayyid althaqalaini husta makanatan wa maqama izzin fi nufusi adhima ya man salaktum nahjahu wa sabila sallu alayhi wa sallimu taslima. Hao ni wapenzi wa Mtume. Anasema kalghaithi dhikruka ya habibi lam yazal yasqi alquluba mahabbatan wa naima, ule utaji wako, ile sala yako kusalia, yasqi alquluba mahabbatan wa naima, inajaza, inamimina katika nyoyo zetu mahaba na neema. Ya sayyida thaqalaini, ewe Bwana wa vizito viwili, majini na binadamu, husta makanan, umepata daraja kubwa sana, wa maqama izin fi nufusi adhima, na makamu ya utukufu katika nafsi za waumini ni kubwa sana. Kwa hiyo ya man salaktum nahjahu wa sabila, enyi watu ambaye mnapita njia zake, sallu alaihi wasallimu taslima, tumsalie Mtume. Kwa hiyo hawa Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama nilivyosema kwamba mimi nimewaarifisha mabwana hawa, wao ndio watakuwa na kazi ya kuzungumza. Mimi unajua ishakuwa mwenyeji, na ulamaa wa nafsi wanasema jubilatil qulub ila hubbi kulli jadid, jubilatil qulub ila hubbi kulli jadid, nyoyo zimeumbwa kila siku kupenda kitu kipya. Mimi sana mwaka karibuni wa sita sijui wa saba nakuja hapa, kwa hiyo sina jipya, mapya. Hawa mabwana ndio watakupeni leo. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru mlezi wetu Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziadati ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye ndiye aliyesababisha tukusanyike hapa ili tupate kumweleza na ili yazidi mahaba ya kumpenda yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu mtume ndiyo mtu ambaye atajika kila mmoja mapenzi yake ampende zaidi mtume kulikoni kitu chengine chochote. Ikitokea mtu anadai Muislamu, lakini kuna anavyovipenda na hayo mapenzi ya hivyo vitu vikazidia mapenzi ya kumpenda mtume, basi mtu huyo bado Uislamu wake haujakuwa kamili. Ili Uislamu wako uwe kamili, yahitajika mtume uwe unampenda zaidi kulikoni kitu chengine chochote. Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, akamwambia, mimi cha Umar, Mtume nakupenda sana, isipokuwa nafsi yangu tu ndiyo ninaipenda zaidi kulikoni wewe, lakini vingine vyote nakupenda wewe zaidi. Mtume Muhammad akamwambia Umar, la, bado haujakuwa mkamilifu wa imani. Mtume Saidna Umar akamwambia Mtume, mimi nakupenda sana kuliko kila kitu, hata nafsi yangu siipendi kama ninavyokupenda wewe. Mtume akamwambia, alana, sasa hivi ndio umekuwa mkamilifu wa imani, lakini pale ilipokuwa unanipenda mimi zaidi kuliko vitu vyote isipokuwa nafsi yako, muda ule bado ilikuwa haijakamilika nafsi na imani yako. Kwa hiyo huyu Mtume Muhammad inahitajika tumueleze na aelezwe, hatimaye watu wampende kwa dhati kabisa, ili tuwe wakamilifu wa imani. Kwa nini Mtume Muhammad yawe mapenzi yake yazidie kwa kila kitu? Kwa sababu Mtume amekuja kwa jambo maalumu na amefanya jambo maalumu, na huyu amani, utulivu na ustaarabu wote unaoonekana duniani ameuleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya mtume hakukuwa na utulivu wowote, kabla ya mtume hakukuwa na ustaarabu wowote, kabla ya mtume dhulma ilitawala. Lakini hivyo vyote baada ya kufika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akavikataza. Siku moja aliwahi kusema katika hadithi yake tukufu, akasema, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzie min lisanihi, kutokana na madhara ya ulimi wake. Muislamu wa kweli asilizungumze neno ambalo litasababisha madhara kwa Waislamu wenzie. Ukilizungumza neno hali ya kuwa unajua neno hili litaleta madhara, basi wewe si Muislamu wa kweli. Min lisanihi, kutokana na ulimi wake wasalimike Waislamu wenzie, Wa yadihi, na mikono yake. Usilifanye jambo kwa mikono yako, jambo ambalo unajua kabisa mimi kwa jambo hili litasababisha kuleta madhara kwa Waislamu wenzangu, na wewe ukalifanya, basi wewe si Muislamu wa kweli. Walmuhajir man hajara ma naha Allahu anhu. Na akamalizia kusema na muhamaji wa kweli anahesabiwa amefanya hijra ni yule ambaye ameyahama majambo ambayo Mungu ameyakataza. Ili uwe muhajiri wa kweli, basi lazima uhakikishe unaachana na mambo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakataza. Hii ndio inakuwa hijra ya kweli, na hijra hii ndio inakuwa hijra endelevu mpaka siku ya Kiyama. Hijra ile ya kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu imekwisha sasa hivi. Hijra iliyokuwepo ni ya kuyaacha mambo ambayo Maula Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyosema, amekuja kwa jambo maalum na inahitajika hilo jambo watu walielewe na walijue, na ndio maana mashekhe wakatuwekea hadhara kama hizi, watu tukusanyike, tuambizane utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie kuonesha nafasi ya Mtume Muhammad na ukubwa wake, manake sasa hivi dunia inapambana kuwa mtume aonekanike ni kama mtu wa kawaida, yani aonekanike mtume kama mimi au kama mwingine yoyote, ni mtu wa kawaida kawaida, jambo ambalo si sahihi. Mtume siye mtu wa kawaida kama nilivyokuwa mimi au mtu mwingine. Famablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Kielimu utaona mtume kama ni mtu wa kawaida, kwa sababu alizaliwa, sio alikuwa anakula, anafanya mambo ya kibinadamu, ni mtu wa kawaida. Lakini uelewe wa annahu khairu khalqi llahi kullihim, mtume ndio mbora wa viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mbora wetu. Mwenyezi Mungu amejipa sifa ya ulezi wa viumbe wote. Yaani Mwenyezi Mungu ana sifa ya kulea viumbe wote, binadamu, wanyama, kila kiumbe Mungu ndo anayekilea, ndo anayejua maisha yake, ndo anayejua afya yake, kila kiumbe. Ile Rabbul Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin, ni mlezi wa viumbe wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mlezi wa viumbe wote. Sasa piga mstari katika hilo neno Rabbil Alamin, kwamba Mungu ana sifa ya ulezi wa viumbe wote, samaki baharini, mimea, kila kitu Mungu ndo anayejua uendeshaji wake na anavilea yeye. Rabbil Alamin, piga mstari neno Rabbil Alamin. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha yeye sio kama mimi na wewe, Mwenyezi Mungu akamweleza Mtume akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kule tulipiga mstari neno Rabbil Alamin. Mungu anamwambia Mtume, hatukukupeleka wewe Muhammad isipokuwa ni rehma lil alamina, kwa viumbe. Angalia utukufu wa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu baada ya kuwa anavilea viumbe, ndo kazi yake kuvilea viumbe vyote, nafasi ya rehma amempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi viumbe hivi baada ya Mwenyezi Mungu kuwa anavilea hivi vipate rehma, basi kazi amempa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafikiri mtu huyo mchezo? Aqulu ma tasma'un, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كنا نأتي من أمريكا قبل. في هذا المكان سيكون مولد إن شاء الله، وبعد أن نستمع ذلك يجب علينا لازم نأتي ونصلي على النبي معكم، فنحن نشكر لكم لكرامتكم أجمعين، جزاكم الله خيرا. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم،